Asante sana, asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Iyamba Lyetu TV. Leo tukiwa ni tariki 6 kabisa kwenda kufunga ya mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Tutakwenda kukuonesha gisi gani Foka Mike kaendelea kupambana na kuwateka kwa bana wa M23 maeneo huko za Mwenga ambako majeshi yake wanaendelea kufanya kazi vizuri na kuitetea taifa maeneo hiyo. Leo tutakuwa na video ambayo wajeshi wa Foka Mike wamemkamata kabisa, wamewakamata ma M23 ambao walikuwa wakipenyeza penyeza kuingia katika mji wa Mwenga aiza kukuja kufanya recruitment, lakini kwa bahati nzuri wazalendo wa Foka Mike wamebahatika kabisa kuwakamata wale mahadui wa M23. Je, wewe una mtazamo gani kuhusiana na swala hili? Kwa maana ni kwa muda mrefu sana Foka Mike kafanya kazi nzuri. Na utuandikie kwenye comment sauti yetu unaipata ukiwa sehemu gani na unatusikia ukiwa maeneo gani. Uweze kuandika kwenye comment, aidha uweze kuandika wewe unatufuata maeneo gani. Na video utakwenda kuifuata usikilize wewe mwenyewe kwenye runinga yako ya Iyamba Lyetu TV.
Kwa hii maneno ni Excellence Foka Mike. Juu na mimi sina mamlaka.
Ule bwana angesogea
Sogea hivi kwa. Mamlaka ni ya wenye nayo.
mzee atamswali, naweza muuliza we njo nani?
Ya musisi.
Mpoze question.
Bienvenue alors.
Kijana, tuko hapa mbele ya wazalendo wenye iko Mwenga,
Ingia hapa na ile nani? Mlambo wa
Ndi.
wanacontrôler axe ya Mwenga. Unatumwa na wenzenu kule huko M23 na hapo unapatikana kwenye wakubwa wa wazalendo wanacontrôler hii axe ya Mwenga. Na hasa hapa tunataka kukuswali maneno fulani fulani, utajibu. Tunakuomba ukuwe véridique envers wazalendo wana opérer hii axe. Wewe ni nani?
Jina langu Joseph Chigangu.
Joseph Chigangu.
Ndi.
Unazaliwa wapi?
Nazaliwa Walungu Mukama.
Ongeza sauti.
Village natale yako ni wapi?
Mukama Walungu.
Mukama wa Lungu.
Ndi.
Sema na sauti.
Ndi.
Voilà. Na nani wanakutuma huko huku kwetu?
Nilitiwa na kababa akanipa nimero ya Ndiko. Kama
Unapatikana hapa je?
mimi napatikana hapa, kulikuwa mtu mwalinipatia nimero ndaita nike kamata batu hapa.
Batu gani?
Baniambia nike nikamate basoda be batenda jiunga kule kwa M23.
Basoda gani?
Ni bazalendo.
Nakwambia utabakamatia wapi?
Balikwambia utabakamatia wapi?
Baniambia nafika pale kukilalo wa Kadubo nigeuze gari directement nibakie pale, batu peke batakuya baingie mugari batu nibabebe Bukavu.
Precision. Bale basoda ni komanda na basoda yake wao.
Mbo ni komanda ndio na basoda kitu walisema mutu iko na batu.
Habakukwambia jina ule komanda?
Hapana. Habakuniambia jina yake.
Ulishaka fika ku territoire ya Mwenga ku axe yenye bazalendo bako?
Mbo njo ni kwa chauffeur, hata niko chauffeur kwa Acted, tunakiaka pokeza hata hapa ma nani Kalambi Kasika, na ilifikia hapo ke mwasi na kazi tena nikakamata bisi nikaanza tumika nayo ma kwenda nani Kamituga.
Sasa hapa unapatikana mbele ya wazalendo je?
Ule mwenye balisema ndabeba njo mwaniambia nigeuze gari. Juu sana nilimuona nikakuta ni basoda na komanda wao. Akaniambia geuza gari kwa wengine tunaenda kamata huko. Kageuza saa mtu gari tuko tunasogea, mimi najiretrouver mimi nafika hapo ndio bakaniambia pana contact. Nika libere contact ndio bakaniambia sasa ndio kuniambia ke bananifunga juu nilikia kamata batu wenye banaenda kujiunga.
Tupatie jina ya ule mwenye alikutia mwa mission.
Okay, mwalinita wa kwanza alikuwa ni Kababa, chauffeur wa kwa Irada. Akanipa numero yenye ndaita yenye itanipatia kazi yendaenda tumika.
Nikakia jiretrouver ni ya Ndeko. Oro Ndeko tulikuwa muyo Bukavu ile commissionnaire. Ndio vile commissionnaire ndio alikuwa anakamata hata époque ya gouvernement, alikuwa anakamata magari za ma maison location.
Wa wanani?
Njo kuniambia ukamate hii numéro, so nenda nafika fasi koko réseau unaiita. Akanipa sele numéro, njo kumbe ya ule commandant mwenye kia sasa kamata hapa.
Njo kumbe wala alikwambia kama ni ya komanda.
Akaniambia ni ya commandant mwenye ndakia kamata hapa.
Unajua kama Ndeko ni mtu anatumika na M23?
Antuka ndio.
Unajua ule Irada ni mtu wa M23?
Wewe njo
Bo mimi najua Irada sa vile boss wa ma maison ya location. Anakuwa na ma Land Cruiser zenye naye anafaka location sa vile shie balifanya nani sous-traitance kwetu kulomba gari. Chauffeur wa Irada ndio alilomba akasema zabo haziko disponible, wewe kama yenu iko disponible uende mwele course.
Ulitoka Bukavu na gari kukia kamata komanda ya bazalendo na bazalendo bake baende bajiunge kwa M23. Irada njo mwalikuruhusu toke na gari?
Chauffeur wake ndio alinitia nani, ndio aliniruhusu sasa ye Ndeko juu ule chauffeur wa Irada kanipa numéro ya Ndeko, nikaita Ndeko njo tukutana juu sa vile ye njo client atanipa makuta zenye ndenda kamatia mubatu. Njo kuniambia wende ukamate mutu kukilalo kikadubu ni soda na basoda yake anakia kujiunga kwa M23.
Narudilia swali. Irada mbele gari toke alikuwa najua wala hakuwa najua?
Onyesha général sana. Hakukuwa najua, chauffeur wake ndio anajua.
Shoferi yake njo mwenye anajua.
Ndi
Narudilia swali, alikwambia unaenda kamata banani?
aliniambia unaenda kamata mkubwa na batu yake,
Mkubwa gani?
commandant wa wazalendo.
Na bazalendo bake babebe wapi?
Ndi ni babebe Bukavu.
Bukavu kubanani?
Bo.
Na mpaka pale sina la ziada ambalo tungekwenda kulisikiliza, ila najua umefata mengi kupitiana na mahojiano ambao wazalendo wa Foka Mike walikwenda kuendesha sakata ya kumbana mtu ambaye alikuja kufanya recruitment, aiza kuja kuchukua majeshi ya wazalendo kwenda kuibeba kwa wahasi wa M23. Wewe una mtazamo gani kupitia haya gesi gani wanavyofanya kwa kuwa recruter wazalendo, kuwatosa kwenye nia yao ya kupigania nchi, lakini kuwabeba wawe kwende kuungana na M23? Ukiwa una maoni andika kwenye comment, aiza tuambie unatufuata ukiwa sehemu gani. Namba yetu ya simu ni +243 83 21 97 507, +243 83 21 97 507. Hizo ndio namba zetu za mawasiliano, unaweza ukatuandikia aidha ukatuma nawe video yako na maoni yako kupitia hiyo namba yetu ya WhatsApp. Usikose kusambazia wengine habari hizi. Asante.